Vilevile amehojiwa kuhusiana na mapigano haya, anatoka kabila la Borana. Inatarajiwa kuwa wawili hawa watafikishwa mahakamani hapo kesho. Viongozi wa ukanda wa kaskazini mwa Kenya wamegawanyika kuhusiana na mkondo wa kuwakamata wawili hawa, lakini kwa machafuko ambayo sasa yamepelekea watu 14 kufariki, wanachokitaka wakazi wa Marsabit ni suluhu la kudumu na la haraka. Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi.
Takriban mabohari 500 yanakabiliwa na tishio la kubomolewa na kuacha maelfu bila ajira, mbali na kusababisha hasara mamilioni ya pesa kwa wamiliki wa mabohari hayo. Ilani ambayo iliyotolewa na katibu wa kamati ya pamoja kuhusu majengo yasiyokuwa salama Moses Nyakiongora imeorodhesha mabohari pamoja na majengo mengine yaliyo karibu na uwanja wa ndege wa JKIA hapa Nairobi kuwa yalijengwa katika ardhi ya uwanja huo. Shadrack Miti na taarifa zaidi.
Mabohari haya yanayopatikana kilomita chache tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta yamo kwenye hatari ya kubomolewa. Kwenye ilani iliyotolewa mnamo Septemba tarehe 25, makataa ya siku 14 yalitolewa kwa wamiliki pamoja na wawekezaji wanaoendesha biashara zao kwenye majengo haya kuondoka mara moja. Na ingawa hapajashuhudiwa ubomoaji wowote, wasiwasi upo.
I don't know how they say ni kuondoke. Njia gani inasema ni kuondoke illegal structure.
And the problem that we have is the type of investment that we have. It took us almost 3 years to set up with the machines and everything. And the notice that you are given of 14 days, it's nowhere enough to shift we have, let alone the machine, but the stock of millions of stock, the granite, the blocks.
Miongoni mwa sababu zilizoorodheshwa kwenye ilani hiyo ni kwamba wamiliki wa mabohari haya waliyejenga bila idhini ya mamlaka ya kusimamia viwanja vya ndege nchini KAA, na kwamba mabohari haya yalijengwa kwenye mapito ya ndege. Lakini kinaya kilichopo ni kwamba Premji Kondalia aliyemiliki wa mabohari haya anazo stakabadhi na vyeti vyote kutoka kwa mamlaka ya viwanja vya ndege na asasi nyingine za serikali kuthibitisha kwamba kila kitu kilichopo hapa ni halali.
And we got all the approval from the city council, from the NEMA, all the structure, and we bought the land genuinely, and we are the second owner. We got the transfer by Kenya office. Imechukua hiyo pesa ya stamp duty.
Illegal structure namna gani ikiwa mtu ako na open title, registered title deed ambapo walipewa na serikali, kisha mtu anaweza kujenga hizo magodown namna gani ikiwa hana approval?
Premji alinunua ardhi yenye ukubwa wa ekari 5 kwa thamani ya shilingi milioni 6 na amekuwa akitekeleza masharti yote ikiwemo kulipia kodi ya ardhi kwa mamlaka ya kutoza ushuru KRA na serikali ya kaunti ya Nairobi.
If this land is illegal, while they are paying a land rent, how they accept the land rent?
Iwapo mabohari haya yatabomolewa, wasiwasi upo kwamba ubomoaji huu utasababisha hasara ya mamilioni bali na kupoteza nafasi zao za ajira.
The millions of shillings which has been invested here, and also the many jobs which might get lost because of that.
Are employing.